Tulimuita mwingine yule anaitwa nani? Yuko wapi?
Naitwa Mario Michael Sasama.
Yes, Mario, yes. Hebu tuambie jambo lako.
Jambo langu nilifanya kazi ya ujenzi Isimani Sekondari.
Na Angelo naye asogee.
Nadai shilingi 5,539,000.
Ngapi umesema?
5,539,000.
Wewe unadai wapi?
Isimani Sekondari.
Isimani Sekondari.
Ujenzi wa maabara.
Jenzi wa maabara. Milioni ngapi?
5,539,000.
Aya, hii inaangukia kwa ni DC. Afisa elimu yuko wapi? Afisa elimu sekondari yuko wapi? Na mhandisi wa halmashauri. Hebu sogeni kwenye mic hapo. Ulimaliza kujenga lini?
2016, toka 2016.
Hebu fikirieni. 2016.
Ndio. Alafu
Leo 2026, milioni 5.
26
Halmashauri hawalipi. Ulijenga sekondari gani? Maabara ya sekondari gani?
ya Isimani
Hii maabara inatumika haitumiki?
inatumika.
Hebu muone hivi vitu. Hivi mnataka kuniambia kwamba kwa miaka 10 halmashauri hii haikupata milioni 5 kweli? Kama sio kupuuza tu. Mkurugenzi, najua inawezekana 2016, afisa elimu inawezekana hukuwa wewe. Hebu tuambie, unalijua hili jambo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nililipata jana na tulimwambia kwamba alete karatasi zake na mkurugenzi aliniagiza ili tuweze kufanya mchakato wa kumlipa. Asante.
Baada ya kusikia ziara jana ndo umelipata.
Ndivyo niliitwa jana, nilikuwa silijui Mheshimiwa, samahani.
Sasa nenda ukae na mkurugenzi. Hii zile zingine nimesema mwaka wa fedha unaofuata. Hii ndani ya wiki hizi 3 muwe mmeilipa.
Sawa Mheshimiwa, asante.
Kabla ya tarehe 26 muwe mmeilipa. Hebu mpeni namba yangu huyo kijana aje aniambie tu tarehe 26 inapofika aniambie sijalipwa.
Kwa jina ninaitwa Angelo Pangaluisa Kapugi.
Ngoja ile namba ya kijana huyo mpatieni na namba yangu. Tarehe 26 nataka niipate. Ikiwezekana kama muamala huo utakuwa umesoma unitumie kwamba umesoma. Kama hujasoma niambie tu sijalipwa.